Wala hatupeleki popote. Yaani sisi tukamchangie Boimanda hata fadhali jamani. Naona kuna mwamuzi hatutendee haki, zomeeni. Mimi nina mambo kama mawili hivi ambayo nimeona ni muhimu niyaeleze, ili wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans waweze kuyafahamu. Jambo la kwanza na la muhimu, nafikiri wote mmeshuhudia jana taarifa ambayo bodi ya ligi kupitia kamati ya usimamizi na uendeshaji, almaarufu kamati ya saa 72. Kwenye taarifa ile, klabu yetu Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 5, na kosa ambalo limefanyika ni kosa la mashabiki kufanya vurugu kwenye mchezo dhidi ya nafikiri ni Singida Black Star Azam, mchezo dhidi ya Azam. Katika hapo taarifa ile imeeleza. Sasa ukifuatilia vizuri, hii ni mara ya pili klabu yetu inapata adhabu kupitia mashabiki na wanachama ambao tuko nao. Na mashabiki hawa ni mashabiki watiifu kwa sababu wanafanya hizi vurugu wakiwa uwanjani. Wanatoka makwao, wanalipa viingilio, wanakuja kuisupport timu yetu inapokuwa uwanjani. Lakini nimeona ni muhimu niwaombe sana wanachama, mashabiki na wapenzi wa klabu yetu Young Africans, tuache hizi vurugu za viwanjani. Nafahamu mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo uliobeba hisia. Yako matukio yanaweza kutokea uwanjani yakakuchukua kabisa na ukasahau baadhi ya taratibu zinazotuongoza kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Lakini nawaomba, sisi ni wastaarabu sana, sisi ni waungwana sana, na ndio maana nimepata nguvu ya kuja kusimama mbele ya waandishi wa habari hapa kuzungumza, kwa sababu najua hili jambo tunaliweza. Tafadhali tujitahidi sana kujidhibiti wenyewe tunapokuwa viwanjani. Tupunguze hasira, tupunguze ghadhabu ambazo tuko nazo, ili klabu yetu isiendelee kuingia kwenye adhabu kama hizi na hela nyingi tukawa tunapoteza. Inaweza kama mnaona ni tano tano hizo, lakini ukija kuzifanya mara 10 tayari ishafika 50. Sasa 50 maana yake ni hela ambayo tungeweza kuitumia kwenye shughuli nyingine kama klabu. Kwa hiyo nikasema ni muhimu sana kuanzia mchezo wa kesho, Mungu atakapotujalia uhai na uzima, twendeni kistaarabu. Tunaruhusiwa kushangilia, tunaruhusiwa kuzomea, tunaruhusiwa kuongea, lakini haturuhusiwi kufanya vurugu au kufanya vitendo vyovyote ambavyo vitaashiria sisi kukosa uungwana. Mwamuzi ametukwaza, tuzomeeni tu, hilo hatufungiwi hilo, wala hatupeleki popote. Naona kuna mwamuzi hatutendee haki, zomeeni. Sijui kuna nini kimetokea, nyie zomeeni, ndio haki yako hiyo uwanjani. Umefurahi shangilia, umekwazika we zomea, lakini usichukue chupa ukarusha. Usitengeneze mazingira ambayo yatahatarisha huu mchezo wetu. Kwa hiyo nikasema ni muhimu niwaombe wanayanga kuanzia mchezo wa kesho, jamani, turudishe ustaarabu wetu, tukwepe hizi faini ambazo tunazipata hapa kwa sababu tu ya kurusha chupa na kila kitu. Lakini ujumbe huu, kwa sababu mimi ni mwenyekiti wa wasemaji, naotoa pia kwa vilabu vyote. Nimeanza na klabu yangu ya Yanga, lakini kwa nafasi yangu naruhusiwa kuvisemea vitimu zote hizi. Jana tumeona pia vurugu imetokea wapi kule, sijui Mwanza. Mambo hayo tu ya ushabiki. Niwaombe wapenzi wa mpira, ligi inazidi kuchangamka. Kwa ligi inazidi kuchangamka, hisia zisitubebe tukatoka kwenye ustaarabu na uungwana wetu, kwa sababu unajua Waswahili wanasema ndo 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 inafanyaje, Tukianza kuzoea leo chupa moja, chupa ya pili, umetokea tukio chupa ya tatu, kuna siku patakuwa pakaliki uwanjani. Kuna siku chupa utaacha kupiga uwanjani, utapiga wapinzani, watarudisha. Akijanuka hapo. Kwa hiyo niwaombe sana wadau wa football, tuwe waungwana tunapokuja viwanjani, na kwa wanayanga niwaombe tupunguze hizi adhabu kwa klabu yetu, kwa sisi pia kuwa wastaarabu na waungwana. Yako mambo yakitokea hatufurahishi, uongozi utayafanyia kazi na hatua zitachukuliwa. Nafikiri mnaona bodi ya ligi wanachukua hatua. Baadhi ya matukio ambayo yanaonekana hayakuwa na fairness wanachukua hatua. Kwa hiyo tukirusha chupa hatusaidii chochote, tukifanya vurugu hatuongezi chochote. Sana sana tutakuwa tumejiweka tu kwenye nafasi ya kupewa adhabu, nafasi ya kuendelea kuchangia pato la bodi ya ligi, na hii sio nzuri. Hela ya Yanga rafiki yangu tunaitafuta kwa shida. Hela ya Yanga ngumu kweli kweli. Natoa hela kwa wanachama wetu. Imagine wewe mwenyewe unavyoitafuta saa hizi 1000 hapa. 1000 ndogo. Si sikukuu kesho sijui. Haya umeombwa abaya mahala 150,000, hilo la bei rahisi hilo. Unavyoitafuta ndio uje upoteze ile 24,000 yako ya ada ya wanachama ikalipiwe faini kwa Karim Boimanda pale. Yaani sisi tukamchangie Boimanda, hata fadhali jamani. Tujitahidi wana Yanga, tuacheni haya mambo vurugu vurugu, hizi hela nyingine hizi tutumie kwenye mipango mingine.